Nani huyo beki ya kushoto?
Juma. Okay, Adeyum.
Adeyum. Kwa hiyo Adeyum inaonekana kabisa bado analikamatia dimba.
Yeah, Adeyum bado ataendelea kucheza. Sioni kama Yanga watamiss David Bryson kwa sababu hajawahi kuchezea Yanga.
Yeah, ndio.
So hawajui nini ambacho anaweza akakiofa. Alafu sioni kama Yanga atamiss Mapinduzi Balama, ana msimu mzima hajacheza. Kwa hiyo wako katika hiyo hali ambayo wanazoea. Mtu ambaye wanaendelea kummiss hapo ni Yasin Mustafa ambaye wanajua kabisa katika kipindi cha mwanzo nini alikiofa kwenye klabu na saizi wanakosa kitu gani kwa kutokuwepo kwake. Lakini ni muda mrefu kidogo anakosekana sasa hivi, ni almost kama miezi inaenda takriban mitano sijui sita labda niseme hivyo, anakosekana ndani ya kikosi. Kwa hiyo inawezekana hivyo kuna some sort of service ambazo Yasin Mustafa anaziofa, hususan utulivu wake na hususan namna ambavyo anakwenda mbele kidogo ni mzuri zaidi ya Adeyum ambaye anaonekana kukosa utulivu mara kadhaa. Lakini kitu kizuri ambacho Adeyum anaweza akakuofa ni ile work rate yake, anaweza akakuofa kwa 100% ndani ya muda wote ambao anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mechi binafsi labda tusubiri dakika 90 ndio kitu ambacho kimebaki. Tumeshaongea sana, tumeshaongea katika angles za kila namna. Kwa tunachosubiri ni mchezo tuone na matokeo yatakuwaje, whether ata proceed au wataishia hapo.
Ndio. Anwar, una imani na Yanga kwenda kufanya hiki ambacho pengine msemaji wao amekitanabaisha?
Kama wataenda kule kufanya tofauti na walichokifanya uwanja wa Taifa, waka correct mistakes zote na kwenda kuwalazimisha Rivers kufanya makosa na watumia hayo makosa, naamini Yanga wanaweza kufanya kitu kwa sababu Yanga alipopoteza unasahau mazuri yote ya Yanga.
Ndio.
Sawa eh? Na Rivers tunawapa heshima kwa sababu wameshinda. Lakini ukiangalia ni timu ambayo inaweza ikafungika kirahisi tu kama wataamua kutulia na kuweka malengo yao yote pale na kuweka kila walichonacho maisha yao yote uwanjani. Lakini tofauti na hapo, kama wataendeleza kufanya hicho walichokifanya uwanja wa Taifa, kutakuwa hakuna hope.
Ya, mzee wa Kudere, naomba uwape neno bana wananchi ndio, wape neno wananchi bana.
Make amekuja hapa sasa, sijui anataka kudere saa hizi ama karibu
Niwaambie kitu Niwaambie kitu kimoja Binti Suleiman. Katika football kuna kitu kinaitwa historia. Historia ina matter sana katika football. Na japokuwa watu wengi sana wanaikataa historia, lakini historia ina matter. Da Young Africans Sports Club nakumbuka mwaka 2001 wacheza na timu inaitwa Highlanders ya Zimbabwe. Uwanja wa Taifa hapa alikuwa ni uwanja Uhuru pale. Matokeo yalikuwa goli 2-2. Ilikuwa sare ya 2-2. Lakini Yanga alikwenda kushinda goli 2-0 Zimbabwe dhidi ya Highlanders ya Zimbabwe. Goli 2-0 Zimbabwe. Na magoli alifunga, nakumbuka alifunga marehemu Yusuf Tigana pamoja na Mwanamtu Kiwewe. Goli 2-0. Kwa maana na pia msimu wa mwaka juzi Manara akakumbusha hapa kwamba Yanga washafungwa hapa nyumbani.
Ya, Township Rollers ya.
Pia walifungwa, ilikuwa ni draw nafikiri nyumbani hapa. Wakaenda kupindua meza kule kule ugenini. Kwa maana Yanga wana rekodi nzuri, na pia katika historia yao kwamba washawahi kufanya hivyo vitu. Japokuwa wana mlima kidogo mrefu kwa sababu wanakutana na timu za Nigeria. Mara nyingi na timu hizi za Afrika Magharibi hatujakuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo lakini naamini katika football yote inawezekana likatokea. Ikiwa wao Rivers wameweza kupata matokeo hapa, kwa naamini pia Yanga pia anaweza kupata matokeo. Muhimu ni kujipanga vyema na kuwa katika uimara zaidi, basi naamini matokeo yatapatikana. Ila niombe kitu kimoja.
Ndio.
Kuna wazee wangu wameniomba ambao wako maskani ya nafikiri unajua pale karibia na kwako kwa zamani, unajua pale Mtambani pale.
Magomeni Mtambani, yes.
Wamesema Yanga wapindue meza zote ila meza yao ya samaki ya pale Mtambani waachie.
Wanamaanisha nini?
Yaani wanasema tu wapindue meza zote. Ile meza yao ya pale Mtambani ile ya samaki ile waachie.
Ile meza ile. Maana kijiwe kile kinachangamka ikifika jioni.
Maki akipindua tu watu wamelala na njaa. Kwa hiyo waachie.
Sawa, asante sana Maalim Zingizi Ricardo Momo ambaye amekuja hapa kuungana na sisi akitupia naye maneno yake. Lakini kuna jambo lingine ambalo leo pia Young Africans amelifanya na hii ni zuri tunaweza kusema. Ni jambo zuri.
Ya, ni jambo zuri zuri sana kwa sababu ni katika kuhakikisha kwamba nchi yetu hii adhimu ya Tanzania tunaendelea kuitangaza vema kwelikweli. Kumbuka Yanga wapo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa leo wameingia makubaliano na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kutangaza utalii wetu wa ndani. Tuanzie Yanga wenyewe. Haji Mfikirwa, kaimu CEO wa klabu hiyo ya Yanga, ana mengi ya kutueleza.
Yetu inashiriki katika mashindano ya kimataifa na tumeona ni fursa ambayo imejitokeza na sisi kuchangia katika kupromoti utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja na concept baada ya kukaa na kutafakari, tumekuja na concept ya kutangaza nchi yetu huko nje pia, lakini na ndani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinafuatiliwa sana, sio tu ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Sisi kama klabu yetu mbalimbali na tukifanya nao mawasiliano, kwa hiyo tukaona ni fursa, tuitumie fursa hiyo kwa kuweza kutangaza utalii wetu, tukiamini kabisa kwamba wale wote ambao wanatufuatilia basi message hii itawafikia. Na tumeamua tuanze katika mchezo huu kwa sababu tunapata fursa ya kwenda nje ya nchi, lakini tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia tukivuka katika raundi hii, tuna fursa kubwa zaidi pia katika kuendelea na mashindano haya, basi tutaendelea kutangaza utalii wa Tanzania.
Haya, ni jambo jema hilo kwa Young Africans kutoka kwa kaimu CEO wa timu hiyo. Lakini
Imeenda shallow zaidi.
Itakuwa ngumu. Mechi za away kwenye ligi ya mabingwa always huwa ni ngumu, na hicho au hilo jambo tunalitarajia, wala hatwendi kwa maana akili yetu kwamba tunakwenda katika mechi nyepesi, na tunajua ugenini kuna visa na mikasa mingi. Kisaikolojia Yanga tumejipanga na tumejiandaa na hilo, na ndio maana tulituma timu imara ya Advance Party ikiongozwa na CEO wetu Senzo, wametangulia kule tokea Jumatatu wakifanya maandalizi yote kabla ya sisi kufika na kabla ya mechi yenyewe. No retreat, no surrender. Hii ni Yanga. Tuliwahi kufanya hivyo na Waswana kwenye ligi ya mabingwa mwaka juzi, walitufunga hapa, tukenda kupindua meza Gaborone. Uwezo huo, nia hiyo na sababu ya kufanya hivyo kwa ajili ya klabu hii na kwa ajili ya nchi hii yapo na inawezekana. Ukitaka kuamini namna gani Yanga imejipanga, tunaondoka leo na msafara wa watu 60 wakiwemo wachezaji 22 na benchi la ufundi watu 10. Miongoni mwa watu 60 kuna viongozi na washabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaungana na sisi kwenda kusupport klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tumezungumza na staff wa bench wakiongozwa na Profesa Nabil. Wanajua matarajio ya wanayanga, wachezaji wanajua matarajio ya wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Hatwendi kuuza sura, hatwendi kinyonge, wala hatutawadharau wageni wetu. Tunajua walitufunga hapa Dar es Salaam, lakini lazima twende kama Yanga, twende kupigana vita dakika 90 uwanjani ya jasho jingi ili tuweze kufuzu. Wachezaji pekee ambao hawataenda ni 6 kati ya 28 ambao tumewasajili. Kuna watatu majeraha, David Bryson, Mapinduzi Balama na Mustafa Yasin. Lakini kuna watatu kama mnavyofahamu CAF hawajaidhinisha, kina Aucho, Juma Shabani na Mayele. Hawa bado klabu inaendelea kufanya mawasiliano na FIFA. Inshallah kama tutafuzu kwa next round, labda wanaweza wakatumika kwenye round inayofuata. Na nataka niwabonyeze ili mkae vizuri. Hawa walizuiwa kwa mashindano ya CAF nyumbani tarehe 25 wapo, maana wengine hawaielewi vizuri. Juma Shabani na wenzie wapo tarehe 25 inshallah.
Haya, msafara huo wa watu 60 ukiwa unataraji kuondoka majira ya saa 2 usiku huu hapa kuelekea kule Nigeria.
Saa 2. Saa hizo atakuwa kwa airport, eh?
Ni ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wakiwa wanaenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United.
United.
Sio mechi ya kuchukulia poa hii.
Hakika.
Mechi kubwa kweli kweli. Wachambuzi asubuhi hapa tulizungumza, lakini pia watatupa tathmini zaidi kulingana na maneno hayo ya Manara. Tumesikia David Bryson, Yasini Mustafa pamoja na Mapinduzi Balama. Eneo la